Pia club itembee sana mjini kwa sababu ana mchezaji mkubwa ambaye ana jina na kila kitu.
Yeah.
Ni sajili ambayo inaweza ika drive pia mapato kwa sababu watu wanaweza wakanunua jezi zake na kila kitu.
Yeah, na boost sales.
Ni sajili pia ambayo inaweza ika attract eyeballs, yani kama watu ambao walikuwa wanaitazama mechi za Yanga hapa ndani labda ni wengi, lakini ita attract watu kutoka Zambia wataitazama.
Yeah.
Kwa hiyo huko ndo faida kubwa sana za Chama ambapo wanazipata ambazo ni za kisiasa hizo, sio directly za football. Lakini uwanjani
Siasa nzuri ama siasa mbaya?
positive, kwa sababu kwenye football yani politics zipo, yani kwenye football yani huwezi kuzikwepa.
True.
Kwa hizo ni positives, lakini tukija kwenye uwanjani kama Chama akiwa labda ni backup ya Stephen Aziz Ki au asusike mara kwa mara, tutakuja tena tutahoji bwana, kuna millions nimekaa benchi pale. Hilo ni jambo ambalo tutakuja kuhoji baadaye.
Sure.
True.
Lakini sio kukaa benchi kwa sababu ana uwezo, ni kwa sababu tayari yeye ni luxury kwenye hichi kikosi ambacho kina Stephen Aziz Ki. Kama Stephen Aziz Ki hayupo, Chama ni priority kwanza. Sasa watamsacrifice nani? Likely anaweza ikawa ni Max Nzengeli ambaye naye pia ana operate tofauti sana na Clatous.
Na Chama, yeah.
Max ana miguu ya kwenda kusaidia kulinda zaidi, ana miguu ya kukimbia kuliko Clatous Chota Chama.
True.
Kwa hiyo hata ukiona akimsacrifice Max, timu inaweza style ya kucheza ikabadilika. Lakini narudia tena kauli yangu, Chama sio mchezaji wa kawaida. Chama ni mchezaji mkubwa sana, lakini sajili kwa asilimia kubwa ni sajili ya kisiasa.
Yeah. Top class.
Okay. Kwa hiyo unarudi kwenye msingi wa hoja ya Mwenye Zahera, lakini pia ukimsikiliza Mandieta Waziri Mahadhi ni kwamba Yanga itanufaika kwa namna moja ama nyingine.
True.
Okay, sawa sawa. Nimemwona rais wa heshima ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi akiwaaga. Kuna picha ambazo zinazungumzwa yani zinatembea, lakini achana hiyo, tumeona ingizo jingine jipya.
Imetembea sana ile picha. What? Yeah. Yeah, of course, mlinzi wa kati kutoka klabu ya Racing Club Abidjan.
Yani wakina Dube watafute pa kwenda kuchezea kama walishazoea zoea.
Kuna mtu kaja. Wanaita mashine ya zege sijui. Balaa sana, anasema mashine ya zege. Kwa hiyo balaa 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 jamaa
Concrete mixer.
Usajili wa 10 wa 11 huu.
wa 10 nafikiri. Wa 10 eh? Ni wa 10.
Wa Simba Sports Club.
Ni wa 10.
Simba. Usajili wa
Ni wa 10 kwenye kumbukumbu zangu ni wa 10.
kuna wachezaji 11.
11 eh? Okay, basi huyu atakuwa 11.
Yeah.
Chamou Karaboue.
Kitasa.
Mlinzi wa kati raia wa Ivory Coast amejiunga na Simba Sports akitokea Racing Club Abidjan, club ambayo ina undugu ama inashirikiana na Nice ya kutoka nchini Ufaransa.
All right.
Wanabadilishana sana vipaji na ndio maana hata kama uko unatizama na tunafahamu Nice inamilikiwa na Ineos eh? Na mwaka ukitizama kama umefuatilia vizuri utaona jezi zao zina pale pale main sponsor ni Ineos. Kwa hivyo yeah, ni kitu kizuri na kwa umbile lake ana umbile la kiulinzi kwa sababu ni mrefu. Lakini pia kuna moja ama nyingine Lissu jana alisema tuhifadhi maneno.
Tunze tuwe na akiba ya maneno.
Yeah, lakini ni mchezaji ambaye ana add plus. Unajua Simba wamempoteza Inonga Baka na huyu anaonekana kama direct replacement.
Sure.
Lakini pia Simba walikuwa na lack nafikiri leadership, hakukuwa na mtu ambaye mlinzi wakati ambaye anakuwa kiongozi. So jamaa ni captain huko anakotoka, lakini pia ni mshindi wa ligi ya Ivory Coast mwaka 2020 na msimu uliopita alikuwa mmoja kati ya walinzi bora sana pale kwenye ligi ya Ivory Coast. Kwa hivyo anakuja kuiletea Simba uongozi, lakini pia anakuja kuiletea Simba stability kwa sababu ya uwezo wake wa kuchezea mpira miguuni, kwa maana kwamba ni mlinzi ambaye yuko comfortable kwenye possession based team, lakini pia ni mlinzi nimeona alikuwa yuko comfortable sana pia. Nilikuwa natazama highlights zake, yuko comfortable ku defend channels, kwamba anaweza akasogea pia pembeni akadefend vizuri, mzuri kwenye passing pia.
Yeah.
Wacha tuone kama atadeliver, manake mazingira ni jambo jingine pia kuona kama anaweza kuperform katika level ambayo ameperform nayo kule akiwa Racing Club Abidjan.
Yeah. Yeah. Oh yeah. Okay, na ya
Hii inakuwa sajili ya 10 kama ulivyozungumza,
11.
11.
11.
11. Yeah.
Yes, wachezaji.
Maana yule Jean Ahoua tayari, si ndio?
Yeah, Ahoua tayari, Jean Charles Ahoua.
Yule fullback yule noma yule
Noma tayari.
Yeah, no my tayari, yeah.
tayari. Stephen Mukwala striker yule
Yeah, mapema,
Tayari.
kutoka Uganda tayari.
mapema, mapema sana.
Wewe bala.
Lamek pending.
Ile alama kibana ile.
Simba anaondoka kesho eh?
Sijui itakuwaje sasa.
Pending. Lakini ukitoa Lameck Lawi ambaye ni mzawa, Omari Abdalla pia nimeona signing yake ni done.
Omar Abdallah.
Yeah, of course.
Nimeona pia signing ya Ogechefa, Okejepha.
Yes, Nigeria.
Okejefa, Augustine Okejepha.
Oga, majina ya Kinigeria.
Chineke Oga.
Augustine Okejepha, yeah.
Lakini Deborah Mavambo pia.
Ya Mwangola.
Deborah Abdulrazaki pia Hamza.
Joshua Mutale pamoja na Abdulrazak Hamza ambao umemtaja, pamoja na Valentino Mashaka mzawa.
Joshua Mutale, Bobo Sanchez. Yeah. True.
Lakini leo pia wamemtambulisha Karaboue.
Yeah. Chamou Karaboue.
Alafu kuna sajili nyingine pending watu hawaizungumzii.
Ipi?
Eh?
Kutoka Singida, kiungo ule ambaye anazima na Aziza Andabwile. Huyu ambaye inasemekana ile naye pending ile.
Ah, hivi na ile nayo na ile na majanga kama inaonekana kama ina majanga kama ya Lawi ile.
Ile naye pending ile. Huyo sikasema huku na huku kawino.
Anaitwa
Kakubali.
Yusuf kakubali.
Yusuf Kakubali.
Kakubali. Kakubali inasemekana huku na huku katia sign.
Kwa hiyo tunasubiria huruma ya kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji.
Nini kitatokea?
Sema da. Hivi kwa nini?
Kakubali pande zote mbili.
Kakubali.
Yusuf Kakubali hatari.
Yusuf kakubali noma.
Okay. Kambi za nje ya nchi kama hazikuilipa sana Simba,
Maana hii misimu mitatu Yanga alikuwa yupo nyumbani Avic Town na amechukua ubingwa back to back pamoja na mara tatu, hiyo ni three peat rasmi.
Yeah. Yeah. True. Yeah.
wanakwenda Misri.
Yeah.
Simba.
Ismailia.
Hebu tusubiri tuone itakuwaje.